Vizuri, lakini kuna changamoto tumeziona, tunazikubali. Kwa mfano changamoto za teknolojia. Kuna kiwanda tumeenda pale kinatengeneza maboksi ambayo yanatengenezwa kwenye staili ya vifungashio, lakini teknolojia wanayotumia wanatumia kuni, wanatumia nishati ya kuni nyingi sana. Kwa hiyo tumeshawaagiza TPDC, kwa sababu sisi kwenye nchi yetu tuna nishati mbadala nyingi na za uhakika. Tuna makaa ya mawe ya uhakika, tuna gesi ya kutosha na TPDC, lakini eneo hili ni la viwanda. Tayari tumetengeneza ramani ya mitandao ya kuweka mabomba ya TPDC. Kwa hiyo nimeagiza taasisi hizi waende wakakague kile kiwanda. Kwa kweli tunahitaji kiwanda cha vifungashio kwa sababu viwanda vyote hivi vingi vinahitaji package. Na package hizi ndio viwanda kama vile vinatengeneza vifungashio. Kwa hiyo TPDC watakuja waonyeshe mbadala wa matumizi ya kuni, kama ni gesi, kama ni makaa ya mawe. Na vifungashio hivi kwenye nchi zinazoendelea viwanda kama hivi vipo, tunaamini kabisa hawatumii kuni kama tulivyoona pale. Kwa hiyo inawezekana teknolojia ile imepitwa na wakati au kuna mbadala wake. Kwa hiyo tunaamini ndani ya hizi siku 2 timu itakuja ya wataalamu wa nishati mbadala TPDC na makaa ya mawe ili waone jinsi ya kukisaidia kile kiwanda. Hiyo tutaimaliza vizuri, iko ndani ya uwezo wetu. Kama ni mashine zimepitwa na wakati, wawekezaji watashauriwa, na kama kuna mbadala wa maboresho watafanya hiyo. Lakini kingine ambacho tumekutana na changamoto ni changamoto za taasisi zetu, DAWASA, TANESCO na masuala mengine ya usalama ambayo vyote viko ndani ya uwezo wetu. Kwa mfano kwenye masuala ya miundombinu ya barabara tumetenga hela nyingi za kutosha, tunaboresha barabara zetu. Swala la ulinzi na usalama, mmeona tumejenga kituo kikubwa kinakamilika mwezi ujao cha kisasa, kituo cha polisi. Lakini fire station tunayo, zimamoto inakamilika mwezi ujao. Kwa hiyo eneo la viwanda hili, swala la ulinzi na usalama tutakuwa vizuri kabisa. Lakini kuna maeneo mengine tumeyatoa kama industrial park, maeneo ya viwanda. Lakini maeneo yale kuna wananchi wamevamia maeneo yale. Kwa hiyo kwenye eneo tuliloenda tumeona kwamba kuna kama wananchi 70 wamevamia. Lakini mazungumzo tumeshaanza nao na hawa wavamizi, tumefanya vikao mbalimbali. Tunaamini Mungu akijalia wiki ijayo tunaenda kumaliza mgogoro huu, kwa sababu eneo lile ni la mwekezaji na ni mmiliki halali, na hata historia ya eneo lile halikuwa eneo la wananchi, lilikuwa eneo la viwanda, eneo la mashamba makubwa ya serikali. Kwa hiyo tumeshaongea na hawa wananchi, tumeelewana. Lakini yapo masuala ya kibinadamu ambayo tunataka kujadili nao. Kwa mfano, namkuta ni mtu mzima amezeeka, hajawahi kwenda vijijini kwao, hana nguvu, hana uwezo, anahitaji nauli kwenda kwenye mkoa wake. Hayo sasa ni ya kibinadamu, tutasikiliza mmoja mmoja yale ambayo tunaona kwa kweli haya ni ya kibinadamu, tuweze kuwasaidia wananchi wenzetu. Lakini yale ambayo tunaonekana kwamba hayana msingi wowote, basi tutahitaji wenzetu nao tuwape muda waweze kufungasha mizigo yao, waweze kuondoka, ili wapishe mwekezaji huyo aendelee na spidi yake ya uwekezaji kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo mazungumzo yameshafanyika zaidi ya vikao vitatu, bado kikao cha mwisho tu cha kuhitimisha. Kwa hiyo sasa hivi wataalamu wanapitia mwananchi mmoja mmoja anayeishi kwenye eneo lile, tuone, kwa sababu ni kweli tumekuta watu wengine ni mtu mzee kabisa anakaa na mjukuu wake, hana uwezo kabisa. Sasa tumekaa tumeongea, tukasema kama serikali mambo ya kibinadamu yapo, hatuwezi kumtupa mwananchi wetu yoyote yule, kwa kweli tutakaojiridhisha pasipo na mashaka kwamba huyu kwa kweli anahitaji njia ya kusaidiwa. Lakini kama kuna mzee hana uwezo na hana mtu yoyote wa kumsaidia na alikuwa na kishamba chake pale ndo analima, bado serikali tumetenga maeneo kwa ajili ya wazee. Tuna vituo vizuri tu kwenye nchi vya kisasa vya kulea wazee. Kwa hiyo yote hayo tutapima kutokana na mtu mmoja mmoja, changamoto alizonazo na yale ya kibinadamu tuweze kusaidia. Tunaamini kabisa mradi ule wa viwanda ni mradi mzuri, utaleta matokeo makubwa kwa wananchi, utaongeza mzunguko wa fedha, serikali tutapata kodi, lakini wananchi watapata ajira. Kwa hiyo eneo hili ni la viwanda. Kwa hiyo ukisikia barabara inayotengenezwa huku ni barabara ambayo ina standard za kupita kwenye viwanda. Umeme ni miradi mikubwa ya umeme wa uhakika wa gridi. Maji hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha tunatatua changamoto hizi, tuwe na ufumbuzi wa uhakika kabisa kutokana na aina ya uwekezaji mkubwa wa eneo hili ambalo tumelitenga.
Idi Nasibu ni mfanyakazi wa Animal Care hapa.
msimamizi wa idara ya finance. Karibuni hapa Animal Care kwenye hii hatchery yetu. Kwanza tunafurahi kutembelewa na mkuu wa wilaya katika kiwanda chetu. Tunaona na yeye pia ni mdau muhimu sana kwetu kwa kuja kuona tunavyofanya kazi za uzalishaji, lakini pia kushare fursa na changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye uzalishaji. Changamoto ambayo kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa maji ya DAWASA. Kama maji hayo tukiyapata, imani yetu gharama ya kusafisha haya maji tunayotoa chini itapungua na itatupunguzia zile tunazoita transaction cost. Ina maana gharama za uzalishaji zitakuwa zimeshuka. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa inayohusiana na maji. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. Hizi mashine zinataka umeme 24/7. Kwa hiyo kama walivyosema TANESCO, hiyo changamoto ya miundombinu, kukiwa na kukatika kwa umeme kunaleta hasara kwa upande wetu. Kwanza inconvenience, pili vinatuletea hasara. Japokuwa tuna hilo standby generator kama namna nyingine ya kurescue hiyo situation, lakini ukitumia generator maana yake gharama ya uzalishaji inakuwa ya juu zaidi. Changamoto nyingine tulisema ya miundombinu ya barabara. Hii barabara inayokuja kiwandani pale mwanzo imeandikwa gari uzito wa kuja huku mwisho tani 5. Sisi tumeweka viwanda kwa maana gari zitakazokuwa zinaleta mizigo na kuchukua mizigo ni zaidi ya tani 5. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkuu atuwasilishie salamu za namna ya kuupgrade hiyo miundombinu ili iweze kupitika na gari za uzito mkubwa na kupitika kwa wakati wote.
Nelson Samuel Molel ndo msimamizi mkuu wa mradi huu wa viwanda katika eneo la viwanda lililoko Desurunya, Kikongo, mkoa wa Pwani. Nashukuru kwa leo tumepata ugeni wa Mheshimiwa DC katika eneo letu la uwekezaji na kumueleza changamoto zilizopo katika mradi huu. Changamoto ni hazipo, sio nyingi actually, ni baadhi tu ya wale wavamizi waliovamia katika eneo hili la uwekezaji. Sasa tumemwomba Mheshimiwa DC aweze kupisha wale wavamizi waliovamia eneo hili la serikali ili waweze kupisha mwekezaji aweze kufanya mradi huu pasipokuwa na kikwazo chochote. Lakini na tumemweleza vile vile Mheshimiwa DC juu ya taasisi za serikali tunazoshirikiana nazo, TRC, TANESCO, DAWASCO, watu wa mazingira pamoja na ardhi. Tunashirikiana nao vizuri sana bega kwa bega na tunatarajia muda sio mrefu tutaweza kuzindua, tutaweka jiwe la msingi kwa ajili ya kuzindua mradi huu rasmi. Lakini kwa sasa mradi umeshaanza na kama mnavyoona katika eka hii 1000 ya viwanda tumeshazungusha ukuta almost kilomita 10 mpaka sasa, na tuna barabara za ndani zitazokuwa na barabara za ndani zitakuwa za zege kama kilomita 7.5 na zile za vumbi za nje zitakuwa ni kilomita 9.4. Kwa hiyo tunashukuru, na sisi tunasema chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mama mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea vizuri, pamoja na uongozi wa wilaya Mheshimiwa DC tunaenda nao vizuri sana, tunashirikiana na mkuu wa mkoa vizuri kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tuko vizuri.